Ehe, tuambie wewe umeona wapi ambapo wamebebwa wakati mpira unaonekana umeenda vizuri kabisa?
Mpira umeonekana, kila mtu kaona. Hawa walikuwa wanamshinikiza refa achezeshe mpira wanavyotaka wao, au sio bana? Sio afate sheria 17 za mpira, umenielewa? Ndio maana nasema magoli mawili ya Yanga yote ni mazuri, nakubaliana nalo, lakini goli la tatu kachezewa mtu faulo, refa kaacha, kaenda Aziz Ki kafunga goli. Mwishoni, dakika za mwisho, Idris Mbombo kamchukua yule, sijui ndio beki wao yule, sijui nani Dickson Job, kaenda yule nani amekuja sijui nani yule kaja kamchezea faulo kwenye box mwishoni hapa, kila mtu kaona, kila mtu kaona kabisa penalty clear. Hata kama TV inakuwepo hapa inarudiwa, penalty ni clear ya Idris Mbombo, kachezewa faulo, au sio bwana? Kwa nini? Kwa nini refa aache hii mechi? Hii mechi haikustahili ishe hivi. Azam amedhulumiwa, hatujapenda kabisa,
Kazulumiwa.
Kadhulumiwa. Na hii tabia Arajiga hajaianza leo, toka mwaka msimu ulioisha. Msimu ulioisha hivyo hivyo Arajiga, msimu ulioisha Arajiga kafungiwa kwa sababu ya hii Yanga. Umenielewa? Kafungiwa kwa sababu ya Yanga. Kawapa penati. Walikuwa washakufa, akawapa penati kama unakumbuka Juma Shabani akaja kufunga goli. Akafungiwa kwa kutoa penati ya dhuluma. Leo kawanyima penati Azam. Ya wazi. Penati ni ya wazi. Idris Mbombo kakatwa dakika za mwisho pale, kila mtu kaona.
Kwa maana hiyo kila siku wanapata magoli ambayo
Mimi nimeumia sana. Mimi nimeumia.
Nilikuona bwana ulishambuliwa pale. Nilikuona unashambuliwa na
Mwanzo hii lengo lake ni kubalance. Una balance vipi mtu kacheza tackling, kacheza mpira, au sio bwana? Amekuja huku huyu kachezewa faulo, kaacha Aziz Ki anaenda kushinda goli.
Kwa maana kwamba kama ni mwamuzi.
Goli la tatu. Mwamuzi na anaona alikuwepo pale Arajiga. Haya matatizo ya Arajiga hajaanza leo, toka msimu ulioisha alifungiwa kwa ajili ya hii Azam. Arajiga alifungiwa na ananisikia, alifungiwa kwa ajili ya Azam. Aliwapa penalty Yanga, Juma Shabani akafunga. Dakika za mwisho, dakika za mwisho, dakika za mwisho leo. Amengoja subiri. Dakika za mwisho, brother, ni mtu wa mpira. Dakika za mwisho wamenyimwa penalty. Simenielewa brother? Dakika za mwisho Azam wamenyimwa penalty. Umeelewa? Tulione ongee, mwache. Idris Mbombo. Idris Mbombo. Idris Mbombo penalty ile hawazi.
Unaambia bado hujasema.
Eti anakuambia oh, kwa nini hawapo penalty mbili? Kwani sheria ya mpira hairuhusu kutoa penalty mbili? Sheria ya mpira hairuhusu kutoa penalty mbili.
Unadhani ni makosa?
Bado hujaongea, ongea vizuri. Kwenye mpira ukifanya makosa hata penalty nne zinatolewa, ili mradi inategemea na kosa umefanya. Ukifanya makosa hata penalty tano zinatolewa.
Kwamba leo unasema Azam FC hawakustahili kufungwa.
Ni kweli bado hujaongea. Hawakustahili hata kitu. Kwanza umemuona Faisali leo alivyogawa riski.
Lakini kipindi cha pili waliingia kwa uchovu sana.
Muda wote kanagawa riski Faisali, man of the match Faisali. Huyo Aucho kaja kuchafanya kazi moja tu. Umeelewa?
Unamsikia mwenzako? Mimi tulia kwanza.
Aucho kaja kucheza faulu tu. Sababu dunduka wewe.
Tanzania lazima mzungumzie Yanga. Kama hujamzungumzia Yanga, huwezi kupata content mwenyewe. Yule ndugu yao yule alishaishiwa content. Kwa hiyo akaanza kuizungumzia Yanga. Ili upate content lazima umzungumzie Yanga kwa mabaya. Yanga ndio brand ya Tanzania hii. Wewe unadhani yule asipozungumzia Yanga hatazungumzia timu gani? Kwa sababu Yanga ndio timu ambayo imemfunga mara nyingi. Yanga ndio bingwa mara nyingi Tanzania hii. Yanga ndio role model wa Tanzania hii. Hakuna role model mwingine zaidi ya Tanzania hii. Zaidi ya Yanga. Tumemaliza. Mnataka nini? Ni burudani tu. Tunacheza.